Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Hata niulize. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Navumilia. Tatizo likitokea, baba nafokea, mama natetea, dada nagombea. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? La familia. La familia. La familia. La familia. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Nani mimi? Hivi ni nani mimi? La familia.
Yote uliyoongea ni ya ukweli. Hakuna hata neno moja ambalo ni la uongo. Ndio maana nimenyamaza kimya. Nashindwa hata cha kuongea. Raphael ndio mzaliwa wa kwanza mwanamume. Damu yake ndio inaomiliki, inayotawala na kuipatia uhai Rainbow. Kifo cha mke wake Mama Princess ilikuwa ndo kafara yake ya kwanza inaomhusu kama mzaliwa wa kwanza, na itaendelea hivyo hivyo katika maisha yake yote. Unajua mwanangu, mji ambao atakao kuja kuujenga Raphael, yeye na familia yake yote, mke wake pamoja na wanawe, huo ndio utakuwa muhimili mkubwa wa utajiri wa familia yetu. Na sisi kamwe hatutakuwa maskini kabisa hadi tutakapokufa. Unajua mwanangu, itafika wakati wewe utaolewa na utakuwa na familia yako, wewe, mume wako pamoja na watoto wako. Lakini kamwe damu ya Rainbow haitahusika kwa familia yako wala watoto wako, kwa sababu hiyo haitokuwa safi.
Na kwa nini iwe chafu?
Usiniambie hujamaliza kupika.
Ah, nimeshamaliza kupika ndo nikaona bora nipange pange hivi vitu hapa.
Mwanangu umezubaa sana kiasi kwamba mpaka watu wanakuzidi maarifa.
Kwa nini mamdogo?
Kitu nilichokutana nacho leo sijawahi kuona. Jamani, binadamu wabaya. Binadamu muangalie hivi unavyomwangalia, lakini hafai hata robo. Jamani, nimekutana na kitu cha ajabu hapa, tunachezewa.
Mamdogo umeanza. Haya, tunachezewa na nani?
Kesho alfajiri tuende kwa mtaalamu wangu Mzee Bonde, twende tukaeke mambo sawa. Hali ishaharibika hapa. Mchumba wako aliniita, mama mkwe, njoo tuzungumze. Twende tukajenge. Si unajua tena mambo ya harusi yanakaribia. Kwa hiyo njoo tuzungumze tujue tunafanyaje. Nafika pale cha kushangaza, hata hatujaanza kuzungumza mtu kaumwa hoi.
We mamdogo.
Kivu, shoga yangu, roho yangu nikupendaye.
Eh? Yaani unajua hata sikuwa hata na haja ya kugeuka ili nijue nani ananiita. Yaani mtetemeko wako tu, huo muungurumo tu, nikajua simba jike, wifi langu mwenyewe, eh? Sauti ya gharama. Yaani wewe ndio wifi wa dunia, nyama nyingi.
Hivi unajua una maneno sana wenyewe. Yaani una maneno Kivu, mimi sikuwezi mpaka nishakushindwa. Shoga yangu, kwanza mimi hapa nimekuja na shida nzito. Nataka unisaidie ili tuweze kuifanikisha wote. Ila ni siri. Na kujua. Kivu, na kujua una mdomo kuliko maelezo.
Jamani.
Ukitoka hapo ukienda mtaani kulitangaza. Shoga yangu tumegombana.
Jamani.
Unanijua mwenyewe nilivyo. Kwa hiyo naomba uifanye siri. Mpaka pale tutakapofanikisha nitakwambia sasa shoga yangu tukalitangaza. Tutapita nyumba kwa nyumba.
Unajua mwanangu, watoto wako hawatakuwa damu yetu, kwa sababu hao wanakuhusu wewe na ni watoto wa mume wako, Hiyo ni damu nyingine na ni ukoo mwingine tofauti na sisi. Kitu ambacho unajua wazi kwamba hakiwezi kutusaidia chochote katika familia yetu. Na ndio maana ukaachwa wewe na akachukua Raphael ambaye ndio damu yetu na ndio mtoto wa kiume katika familia yetu.
Kwa maana hiyo hata mimi sifai baba, sio?
Violet mwanangu, unafaa sana mwanangu.
Then what?
Lakini hautoweza kumiliki mali ambayo iko chini ya Rainbow.
Nimekuelewa baba. Sana. Thank you. Thank you so much.
Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Hata niulize. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Navumilia. Tatizo nani mimi? La familia. Nani mimi? La familia.
Yeah. No, tukishamaliza tutazituma zote tu. Yes. No problem kabisa. Naziangalia hapa. Hebu ngoja nakupigia sasa hivi.
Baby, nimekusamehe mke wangu.
Thank you.
Ila sasa nakuomba jaribu kubalansi ya mambo. Kama unajua mtu wako anakuja leo, wewe niambie tu mapema, mimi niwapishe ili muwe huru na mambo yenu. Maana naona nakaa hapa ndani ni kama najichoresha tu, alafu mimi nakuwa naumia.
Sawa baby, nimekuelewa. Nitajitahidi kubalansi ya mambo na kuhakikisha haitajirudia tena.
Si kujaribu. Mimi hata kufanya kabisa. Baby, unajua nakupenda sana. Na mimi kwako siko kwa ajili ya kitu chochote kile. Ni mapenzi yangu tu ndo yananifanya hata unikosee vipi nishindwe kuchukua maamuzi ya kukuacha. Lakini baby, isifike wakati ukanionyesha dharau za wazi wazi. Unajua naumia.
Hata wewe mwenyewe unajua kwamba moyo wangu uko kwako. Ila tu ni kwa vile nakosa sababu ya kumwacha Raphael, kwa kuwa hajawahi kunikosea hata siku moja, na wala hatujawahi kugombana. Tena wewe ni shahidi. Kuanzia tunaanza mahusiano yetu, umenikuta niko naye tena mahusiano ya muda mrefu. Hebu fikiria, unaanzaje kumwacha huyo mtu ghafla ghafla haraka haraka hivyo? Kweli baby?
Hey, my sister. What is this? Hey? Bwana, you don't have to do this.
Stop, Raphael. I said stop.
Hey, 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 calm down, my sister. Hebu tulia, tulia.
Raphael? Raphael, get out of my office.
What is this?
Sihitaji kuongea na mtu yoyote, sawa? Sihitaji kukuona wewe, baba, mama. I don't want to see anyone in my office. Now get out.
Calm down. This is not how it's supposed to be. Hivi tunagombania nini? This is a family thing and then we fight for. Kwa nini?
Family.
We don't have to be like this. Hebu acha mambo bwana.
I hate you, Raphael.
Oh.
Nakuchukia. Uliamua kufanya biashara yako ya madini. Look at me. Uliamua kufanya biashara yako ya madini, brother. Hakuna aliyekuzuia. You took the money from the company, ukaweka kwenye biashara yako ya madini, hakuna aliyekuzuia.
Right.
Leo mambo yako yamefeli, alafu Rahisi tu brother. Unataka uje na uchukue nafasi yangu, sio? Huh?
Hakuna mtu anaweza kuchukua nafasi yako.
You just did, brother.
I was appointed by Baba.
No. Na kama haikuwa nia yako, kwa nini baba alivyokuteua usikatae? Why didn't you resist?
Upo?
Nipo shoga yangu, lakini umenikosea. Haya, mimi naanzaje kutangaza? Au unaanzaje kulopoka? Wewe unajua kabisa hamna jambo lote linaloharibika kwangu. Mimi ndo katibu, mimi ndo mwenyekiti, mimi mwenyewe. Haya, jambo gani naanza kuchunda? Wewe fanya tu nipe uombea. Nikana usubiri.
Shoga yangu, wifi yako mdogo Noela kapata mchumba hivyo anaolewa.
Wacha.
Yaani muda sio mrefu kinawaka pale.
Wewe Noela huyo nyumbani kwenu?
Huyu huyu shoga yangu. Hivyo anaolewa muda sio mrefu.
Hey, ngoja nifunge kanga vizuri. Hey. Kwa hiyo shughuli nyumbani kwetu.
Uwanjani kabisa.
Hey! Dada, tena nakwambiaje? Kijola sikivali mwilini siku hiyo nakiweka hapa kichwani dadako. Yaani nakwambia hivi, huku tarumbeta nalimwaga tarumbeta, huku kuna kigoma cha mawifi.
Shoga yangu. Sasa ndio jambo bado halijawa rasmi. Ila bwana yule kisha kuja nyumbani kujitambulisha. Hivyo wiki hii au wiki ijayo anakuja kulipa mahari. Na wala hataki hata mambo mengi. Bibi anataka akija tu amchukue mkewe chap, wafunge ndoa waondoke zao.
Hilo ndio jambo la maana sasa. Hilo ndio jambo la maana. Ila jamani shoga yangu acha, yani yote tisa. Ila shoga ya dunia kuna watu wana bahati. Noela mdogo wako jamani, Noela mdogo wako ana bahati. Yaani ana bahati kwanza wanaume wa maana.
Sana.
Hiyo si unamkumbuka yule alama tako nene yule? Alivyokuwa anamwaga miela.
Namkumbuka vizuri bwana, si kile kiandunje kile kishoti.
Yaani yule yule shoga yangu miela nakwambia paka unanili barazani. Tunafaa kuideki tu. Miela. Vipi kuhusu Asumani Mbwegu? Asumani Mbwegu jamani alimpenda Noela. Alafu sasa mimi mabwana wa mdogo wako ninachowapendea. Hawampendi Noela peke yake. Paka sisi tena. Tunavimba mjini. Sio kwa ile mibia, sio kwa ile mivyakula jamani tulikula. Hey, basi shughuli ishapata nanili, ishapata washereheshaji. Jambo limeisha.
Nani mimi? La familia. Nani mimi? La familia.
Mbona leo hutaki kunywa? Una nini? Una shida gani?
Namshangaa. Yaani hata kujibusti kidogo shoga yangu. Hasa uko kwenye kikao tukienda kutachangamka kweli.
Mwanzo najisikia vibaya. Hapa nataka niende hospitali kwanza nikapime, cheki afya, then tutakutana kikaoni.
Sasa sikiza nikwambie, fanya juu chini, hakikisha kwenye kikao unafika. Tusije kumwangusha mwenzetu. Tunajua anatutegemea.
Hilo nalo neno. Ukizingatia mwanae wa kwanza anaozesha huyu. Kwa hiyo anahitaji sana kampani yetu.
Fanyeni tumalize basi hivi vinywaji katika glasi tupate kuondoka, maana muda sio rafiki. Tukajiandae.
Kabisa ndugu yangu, manake sijenga kuta foleni hivi send off ni Jumamosi vile.
Jumamosi ndo send off, siku zishaisha.
Na jamani, nataka tufanye balaa. Mkoa utujue sisi ni kina nani. Kama mko tayari kwa hili.
Yaani mimi hapa sishiki shilingi, mchezo dola tu. Ha.
Sikwambii mimi sasa. Benki yote naenda kuishusha pale ukumbini.
We. Ha.
Mwanamke una balaa wewe.
Balaa nini sasa? Nina shida gani? Semeni nina shida gani? Napendwa mpaka naona karaha. Nikikohoa madola yamejaa.
Mashallah.
Nikiguna kidogo nimebebwa, nimebembelezwa, napewa mapenzi ya 4G mwenzenu sitaki kuambia.
Wewe.
Hivi naomba nikuulize swali. Kuna mtu yeyote anaweza akapinga maamuzi ya baba? This is about the family.
Family. And what do you know about family, brother? Huh? Raphael. Mimi sio familia yako. Sio dada yako. Sio rafiki yako. I'm talking to you, look at me. Sio familia yako. I am not your blood. Mimi ni adui yako namba moja, Raphael. Look at me. Look at me. I mean it. Now get out of my office.
Okay, so
Get out of my office, Raphael. Now.
but we don't have
Toka.
Okay.
Baby, mimi sijakwambia mtafutie sababu Rafael ya kuachana naye. Hapana. Ila nahitaji heshima yangu kama mwanaume. Unajua nikiona wewe na Rafael kiukweli kabisa wanachukia sana, afu naumia. Na unajua kabisa baby, wewe ndio mwenye makosa. Kwa sababu nakutongoza, unanikubalia. Tunaanza mahusiano. Alafu katikati ya mahusiano ndo unakuja kuniambia eti una mtu. Alafu mimi nishazama baby. Unafikiria ni rahisi kutoka?
Niliogopa kukuambia mapema kwa sababu nilijua kabisa ningekukosa, wakati tayari nilikuwa nimeshakupenda. Director. Ila nitajitahidi ili nisikukwaze. Nitaweka kila kitu sawa. Okay?
Sio utajitahidi. Inabidi ufanye kweli. Mimi ni mwanaume niliyekamilika na nina wivu pia.
Naelewa.
Siwezi kuona mwanamke wangu yuko chumbani na mwanaume mwingine afu nikatulia tu. Inauma sana baby.
Mimi na yeye bana.
Nini?
Mimi sipendi. Wewe kila saa tu unapenda tu kurudia kuongea ongea tu hivyo, hujui jinsi gani tu unaniumiza moyo wangu.
Okay basi.
Ah, sasa tuachane nayo. Niambie, unataka nikupikia nini?
Sikiliza, kutokana na kiki hali cha hewa baridi kama hili, nipate supu. Nisikilize sasa.
Supu kweli?
Na viazi hivi
Ninavyokujua.
au ndizi.
Kwa mkweli lakini supu.
Nakwambia kweli. Nipate supu, viazi au ndizi, supu ya kuku unayoipenda. Right?
Aisha, unataka supu?
Yeah.
Unataka kweli?
Sasa wewe pia. Nakutaka nawe.
Baba, hii imekuwa mbaya, mbaya sana. Please do something to save this family. Please.
Kuna tatizo gani tena?
We hujaona Violet alivyokuwa? Amekuwa kama chui. Yaani ananijengea chuki mimi. Anadiriki hata kuniita mimi adui yake number one. Why? Because of this position ulionipa.
Hili ni jambo dogo tu na wala lisikufanya ukakosa raha. Mimi nitalishughulikia.
Laiti ungeona vile ambavyo amenibadilikia. The way anavyoongea na mimi tofauti kabisa. I wish kama kuna kitu kinaweza kufanyika, kifanyike sasa hivi mzee, kuokoa hii familia. Do it now.
Mimi nitaongea naye na kila kitu kitakuwa sawa. Wewe kaendelee na shughuli zako.
Dad, kama unaweza kufanya kitu naomba kifanyike leo. No, I'm serious. Kwa sababu huku tunakokwenda sio kuzuri. Lazima.
Mr. Ibrahim kwa mahaba hana mpinzani ule baba.
Tena
Mwanaume anakupenda mkewe mpaka raha. Sio sie hawa waume zetu kutwa kucha na visichana vichafu vichafu.
hata mimi sio kwamba wajilengeshi, wanajilengesha lakini hawampati. Ni wa kwangu Ibra. Ni wa kwangu.
Shoga yangu.
Nikisema wa kwangu namaanisha ni wa kwangu.
Shoga yangu.
Atakuwa na shida na hivi visichana vidogo kweli? Vinanuka shombo ya maziwa, haiwezekani. Hebu niangalieni kwanza, kuanzia juu mpaka chini. Mtoto gani anaweza kuja kumtingisha yule mzee? Mimi ndo kiboko yake, namba 1 mpaka 10 ya kwangu.
Hongera, una bahati na unatupeleka shoga yangu
Aswa, namshukuru. Yaani namshukuru Mungu.
Haya jamani, basi tena inatosha. Hem, tufanye tuondoke, maana sisi tukikutana hatujawahi kumaliza mazungumzo.
Yaani kweli.
Tufanye kwenda sasa.
kabisa. Na mimi ngoja niwahi hospitali, sije kakuta foleni, sije kuharibu mambo.
Sawa.
Haya, fanya uende.
Shoga yangu, lakini wacha kutupeleka shoga yangu. Umenishinda tabia.
Halo mama watoto. Vipi, umeshajiandaa?
Hapana baby, ila ni naenda kujiandaa muda sio mrefu. Vipi, kwani dereva ameshafika?
Hapana, nitakuja mimi mwenyewe. Unajua mimi sipendi upelekwe kliniki na mtu mwingine. Nataka wakati wote mimi ndo nakuchukua na kupeleka huko.
Najua baby. Kwa hiyo utachukua kama muda gani kufika hapa?
After 2 hours nafikiri itakuwa sawa. Maana sasa nina kazi kidogo hapa ofisini. Nikimaliza tu nitakuja kukuchukua.
Sawa baby, nakusubiria.
I love you. Nakupenda sana mke wangu.
Boss, kila kitu nimeshamaliza.
Oh, sawa. Weka tu ukaendelee na kazi zako nyingine.
Sawa boss.
Yaani hapa tufanye plani zote tuziweke sawa. Tukishamaliza tunakaa tena. Tunasubiri. Tukisikia la mgambo tu tunajua limelia. Dada shughuli, watu wenyewe sasa ndio wenye shughuli.
Tuache masiala shoga yangu. Simpendi wifi yako. Hivi unajua simpendi? Namchukia yule dada kutoka moyoni, Mungu anisamee. Jamani, na hivyo anavyojifanya yule yake kama kamzaa yeye. La, angejua. Hey, wala hata singejisumbua.
Shoga yangu mimi naona kama labda wewe unampenda. Yaani hapo ulivyoongea mpaka mudi yote ya shughuli yote ishanikata. Yaani ulivyomtaja tu jina, kwani umemuingiza kwenye nani, kwenye mambo kama haya? Mimi ndo simpendi. Yaani simpendi kwanza nikimuona ndio maana hata kutapika. Simpendi. Lakini hapa nipo kwenye kampeni. Kampeni fukuza nzi. Yaani nakwambia hivi, nitatumia dawa zote za wadudu watambao au warukao. Lakini humu ndani anaondoka. Yaani humu ndani simpendi. Hivi sijui unanielewa?
Umeongea yote ya maana, ila hili la maana zaidi. Shoga yangu, siku anavyoondoka yule kijeba humu ndani, naomba unitafute.
Kazi imeisha.
Na zawadi yako mama, yani mimi kama wifi yako na zawadi.
Yaani wewe hata usiponipa zawadi, hata usiponipa
Upo. Maana yule dada anajikutaji sijui, yani angejua mwanamume mwenyewe mimi nimemweka hapa, hata asingehangaika. Nikimtaka muda wote nampata. Kwanza naomba bebi wangu usiku ale kuku na chipsi juu. Upo. Maana hiyo jioni sitakuwa na muda kumpikia.
limeisha hiyo.
Sasa hizi mchana nishampelekea.
Limeisha shoga yangu.
Sasa utakapomaliza mambo yako, uwahi uje nyumbani ili tuipange shughuli mapema.
Hamna shida shoga yangu. Yaani mimi yani hata ukitaka twende sasa hivi, lakini shoga yangu yote tisa. Bwana unajua kumhudumia.
Sasa hivi kwanza fanya kazi zako.
Bwana unajua kumhudumia shoga yangu.
Umeanza. Nakusubiri.
Bwana yani hata bwana akoe vipi? Bwana anakula vizuri.
Unasemaje?
Halo mke wangu mpenzi.
Hivi wewe tangu asubuhi hujanipigia simu, hujui nimeamkaje? Alafu eti unaongea mke wangu, mke wangu, mke wangu. Hivi unajua maana ya mke wangu wewe? Au unaongea ongea tu?
Samahani sana mke wangu. Nilikuwa nimebanwa sana tu na kazi. Lakini mambo yanaendaje huko?
Mimi bwana naumwa, naumwa yani leo naumwa kabisa. Naumwa magonjwa yote unayojua hapa duniani. Hata sijui hata na matatizo gani. Kila ninachokula natapika, natapika yani mpaka nimeishiwa nguvu.
Usijali. Nitakuja kuona tu baada ya kutoka kazini.
Basi naomba ukija niletee kila kitu ninachokipenda. Alafu uwahi kabisa, nahisi kama nimekumisi hivi.
Hamna tabu. Nitakuletea. Nakupenda sana mama watoto. Siti amekwisha choka.
Itabidi nitafute mwanamke mwingine ambaye atachukua nafasi yake.
Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Hata niulize. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Navumilia. Tatizo likitokea, baba anafokea, mama anatetea, dada anagombea. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? La familia, la familia, la familia, la familia. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Nani mimi? Hivi ni nani mimi? La familia.